Mungu Mwenyezi, tazama tumekuja, tuko mbele yako. Kwanza tunakushukuru sana kwa zawadi ya huyu mtumishi wako William Bhoke, ndugu yetu, ambao umemsafirisha salama kufika hapa jioni ya leo kwenye parokia yetu. Tunasema asante. Lakini kwa kila mmoja wetu aliyeko hapa tunamshukuru wewe Baba, na tunapoanza semina yetu siku ya leo, tunakuomba mbariki kila mmoja wetu, mwangazie huyu kiongozi wetu wa kiroho ndugu William, atuongoze vizuri, Roho Mtakatifu amuongoze, na yale yote atakayotushirikisha yaweze kuigusa mioyo yetu na akili zetu, ili tuweze kukumbatiana daima na wewe, lakini hasa zaidi tukiitikia wito huu wa Kwaresma wa kufanya toba, kusali, kufunga na kufanya matendo mema. Na yote haya tunayafanya kwa sifa ya utukufu wako. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Mtakatifu Teresia mtoto Yesu, Bikira Maria msaada wa daima, Mtakatifu Yosefu. Kwa jina la Baba na la Mwana Roho Mtakatifu, tuketi. Basi ndugu William Bhoke, ndugu wapendwa mliofika hapa kutoka parokia St. Teresa na parokia za jirani na kote mlikotoka, niwakaribishe jioni ya leo kwa ajili ya semina yetu ambayo inaanza dakika chache zilizopita, kama tulivyowatangazia kwenye makanisa yetu ya hapa mjini, lakini vile vile pamoja na mitandao ya kijamii kwamba ndugu Bhoke anakuja, na kweli amerudi. Na safari zote ambazo amekuwa akifika hapa amekuwa anatuahidi kwamba atarudi tena, hasemi kwamba sitarudi tena hapa. Na hii ni dalili nzuri kwamba anatupenda sana. Naomba tumpigie makofi tumkaribishe. Karibuni sana. Kwa hiyo tunakukaribisha sana ndugu Bhoke. Hawa ni baadhi ya waamini ambao wameweza kufika, na huyu mzee wa siku, mzee Kulwa, na yeye ni mshabiki wako, amefika tayari. Tumkaribishe kwa makofi na yeye. Ni mzee wa siku, huwa na yeye ni mshabiki wa ndugu Bhoke. Tunakukaribisha sana. Kwa hiyo niwakaribishe sana, tupumzike vizuri, turelax. Najua kesho tutakuwa wengi zaidi, na kwa vile sitaongea tena, sitaki nile muda. Kesho unapokuja kisha uje na mtu huyo mmoja, kusudi tuweze kuweka viti mpaka kule ukumbi wa kule wa Solomoni. Kwa hiyo tuwekeane ahadi, kesho unakuja na mtu mmoja au wawili, si ndio? Kwa hiyo tutoe habari hizi. Kumbe bila kupoteza muda, nikukaribishe rasmi ndugu William Bhoke uweze kutupatia uliotuandalia. Karibu sana ndugu William Bhoke. Tumkaribishe kwa makofi. Asante sana.
Mheshimiwa Baba Padre Vika wa Jimbo Kuu Katoliki la Tabora, Mheshimiwa Baba Padre John Kulwa, mwanasheria wa jimbo, ni canonist tunamuita, na kushukuru sana kwa mapokezi mazuri. Waheshimiwa waamini na taifa lote la Mungu kwa ujumla wake, tumsifu Yesu Kristo. Basi nashukuru pia kwa sala zenu kwamba tumeendelea kuombeana na leo tumeonana. Nimefika asubuhi kutokea Kigoma. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu kwamba neema zake na baraka zake zinaendelea kuonekana kwenye maisha yetu. Na kwa kweli wiki hii atakayekosa hata siku moja au hata dakika 5 atakuwa amekosa vitu vya muhimu sana. Wiki hii kuanzia leo mpaka siku ya Ijumaa tutakapohitimisha kwa kafara ya adhimisho la ibada ya misa takatifu, tutakuwa tunazungumzia juu ya maisha ya uchumi wa Mkristo. Na leo Tutaanza hili somo linalohusiana na uchumi wa maisha ya Mkristo. Lakini kama unaandika, ninaomba uandike kichwa cha habari kinachosema ugonjwa unaoleta umaskini. Ugonjwa unaoleta umaskini. Na hii ni silaha ambayo shetani ameitumia na watu wengi huwa hawajui. Nimekutana mwaka jana, nilikutana na kaka mmoja ndo alikuwa ametoka kuajiriwa. Asa alipoajiriwa kama meneja wa benki fulani hapa Tanzania, akahamia ule mkoa na mke wake. Hawajapata mtoto, ndo wanandoa kama ya mwaka mmoja hivi na kitu, lakini bado mke wake hajapata mtoto. Sasa ameajiriwa kuwa meneja wa hiyo benki. Alipofika alitafuta nyumba ya kufikia. Kwa hiyo akapata nyumba akalipa. Usiku akiwa amelala alihisi kama mtu anagandamiza miguu yake. Kwa hiyo alivyoamka asubuhi, kweli alijikuta miguu kama inakuwa na hali fulani ya ganzi. Kwa hiyo akachukulia kwamba labda ni uchovu tu na nini. Lakini siku ya pili pia hali fulani ikajitokeza. Akaamka akahisi pia ile ile hali ya ganzi. Siku ya tatu ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo ile hali ikawapelekea kuhama ile nyumba. Wakaenda kulala gesti mpaka watakapopata nyumba nyingine tena ya kuhamia, kwa sababu ile ilikuwa na shida. Kweli wakalala gesti kama wiki nzima, baadaye wakapata nyumba wakahamia. Walipohamia, huyu kaka amefanya kazi kama mwaka mmoja. Baada ya hapo, ile hali ya ile miguu ikaanza kumsumbua. Imemsumbua, imemsumbua. Ameenda hospitali zote za hapa Tanzania, lakini haoni ugonjwa wa aina yoyote. Kwa hiyo imefika mahala sasa anapoteza fahamu, anapoteza kumbukumbu, na ile miguu hawezi kusimama tena. Kwa hiyo anaomba barua ya kuongezewa muda wa likizo, muda wa likizo. Imefika mahali mpaka sasa mabosi wake wamegoma kwamba kwa muda tuliokupa sasa kama likizo imetosha. Sasa huyu mtu ameenda hospitali nyingi sana, lakini hajapata unafuu aina yoyote. Sasa tulipokuwa na semina kwenye hiyo parokia mahali fulani, ndo tuligundua kwamba kumbe ule sio ugonjwa wa kisayansi pengine. Alijikuta anapata changamoto sana tulipoanza kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Kwa hiyo tulipoanza tu kumwabudu Yesu wa Ekaristi, anasema miguu yake ilikuwa inawaka moto mpaka tulipomaliza kumwabudu Yesu wa Ekaristi. Wiki nzima akawa kwenye hayo mahangaiko. Alhamisi kabla ya kuhitimisha adhimisho la ibada ya misa takatifu, akawa tayari anaweza sasa hata kutembea, Anaweza kula chakula, anaweza kuongea. Kwa hiyo ile hali ikawa imerudi, amekuwa mtu wa kawaida kama watu wengine. Amepona, lakini katika kupona kwake amepoteza kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Amepoteza kazi, lakini amepona. Somo letu la leo litaanzia hapo. Kwa sababu hakuna mtu ambaye hajawahi kuugua. Na ninaomba mninukuu vizuri, sio kila ugonjwa unaweza ukawa umeletwa na shetani, lakini asilimia kubwa leo magonjwa mengi yanaletwa sana na shetani kwa ajili ya lengo mahususi kabisa kwenye vipato vya watu. Ulimwengu wa giza unaweza ukatengeneza ugonjwa na ukauleta huo ugonjwa kwenye familia, na lengo la ule ugonjwa ikawa ni kutafuna kipato cha familia. Na siku hizi shetani asipokuzuia ukiwa unatafuta, ukipata anakuzuia. Ndio maana sasa kuna watu leo wamejitafuta, wamejipata, wamepata mafanikio, lakini baada ya tu ya kupata mafanikio ile wanataka waanze kuyafurahia yale mafanikio, wanakutana na vipingamizi vya magonjwa. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtu sasa hivi ni tajiri, badala ya kufurahia ule utajiri wake, lakini amepata ugonjwa unaomzuia hata kutumia chakula kizuri. Kwa hiyo ana pesa ndiyo, lakini zile pesa hazifurahii. Kwa sababu gani? Amekuwa mtu wa kutumia madawa kila siku. Na kuna watu hapa miaka yote, usiku, mchana, asubuhi, kila siku wanameza vidonge, na vidonge vimekuwa kama chakula kwenye maisha yao. Na hawa watu ukiangalia kwa kiwango kikubwa, pesa wanazopata zinaenda kushughulika na hali ya kiafya inayowatatiza kwenye maisha. Na inawezekana hawajajua kabisa kwamba ni mlango ambao shetani ameufungua ili kusudi atafune vipato vyao. Sasa leo tutaongozwa na kitabu cha Injili ya Marko ile sura ya 5. Injili ya Marko ile sura ya 5 mstari wa 24. Injili ya Marko sura ya 5 mstari ule wa 24 mpaka ule mstari wa 35. Tutapata somo letu kuanzia hapo siku ya leo. Injili ya Marko. Nitasoma Injili ya Marko sura ya 5 mstari wa 24 na kuendelea. Nitaanzia ule mstari wa 25. Nasema, na mwanamke mmoja mwenye kutokwa damu muda wa miaka 12. Angalia, huyu mama alikuwa anatokwa damu kwa muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamiwa vitu vyote alivyo navyo. Maana yake huyu mama alitumia kila alichokuwa nacho kupigania afya yake. Na huyu mama anawakilisha wale watu ambao wanakwambia nimeuza kila kitu ili nipone, lakini bado sijapona. Nimeuza uwanja, nimeuza gari, nimeuza nyumba kupigania afya yangu, lakini bado sijapata. Huyu mama hiyo hali ilimkuta. Anaendelea kusema, na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharamia vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo. Maana yake hakupata unafuu wa aina yoyote kila alipoenda, Kila alichouza kilikuwa kinateketea tu na hapati unafuu aina yoyote. Manake alikuwa akiambiwa kwamba kuna daktari bingwa mahali fulani, anaenda huyo daktari anamwambia huu ugonjwa ili upone pengine ni kiasi fulani kinahitajika cha kifedha. Huyo mama anatafuta, anapeleka, lakini kusimfae kitu, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya, ilizidi kuwa mbaya. Mnajichangisha familia nzima, mnampeleka mtu India, ambapo umeambiwa kwamba huu ugonjwa akifika India pengine madaktari wa India wanaweza wakajua tatizo. Anafika India na huko India bado anamwambia hatujajua changamoto inayomsumbua huyu mama, kusimfae kitu. Ehe. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Aliposikia habari za Yesu. Sasa hapa tunapata pointi kwamba kuna magonjwa ambayo madaktari wa kibinadamu kama wao hawawezi wakapata ufumbuzi wa hayo magonjwa isipokuwa Yesu. Kwa hiyo huyu mama aliposikia hizo habari za Yesu, nini kilifata? Nini kilifata baada ya kuwa amesikia habari za Yesu? Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, akaligusa vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Hiyo ni imani sasa. Mara chemchemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Tumsifu Yesu Kristo. Kuna magonjwa mengine ni msiba. Kwa angalia huyu mama, tumetoka kwenye hali ya ugonjwa, tumeingia kwenye hali ya msiba. Biblia inasema msiba. Kwa hiyo maisha yake yalikuwa ni msiba. Maana yake alizika kila kitu alichokuwa nacho, alitumia kila alichokuwa nacho, lakini asifaidike na chochote. Huu ulikuwa ni msiba kwenye maisha yake. Anasema mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya makutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili amuone yule aliyetenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata. Akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima. Tumsifu Yesu Kristo. Uwe. Sasa kwa nini Yesu anamwambia uwe mzima? Alafu sentensi nyingine anamwambia usiwe na msiba wako tena. Uwe mzima, usiwe na msiba wako tena. Maana yake anataka huyu mama sio tu awe mzima kwenye afya yake, awe mzima hata kwenye rasilimali alizokuwa nazo. Hebu vaa viatu kama ni wewe. Una ugonjwa ambao umekuweka kitandani kwa muda wa miaka 12. Maana kila ulicho nacho kinasimama. Kuna watu wengine hapa, ili familia ipate chakula wanahitajika wao watoke, ndio hiyo familia ipate chakula. Wasipotoka, maana yake hiyo familia haiwezi kupata chakula. Kuna watu wengine ambao riziki za familia zao ziko kwenye miguu yao na mikono yao. Maana yake huyu mtu sasa ambaye ni tegemeo kwenye familia, ikitokea amepata changamoto, maana yake hiyo familia nzima inabaki kwenye hali ya mahangaiko na mateso. Na kuna watu ili wale lazima watoke, wasipotoka hakuna kinachoendelea. Sasa huyu mama Yesu anamwambia uwe mzima tena, usiwe na msiba. Maanake maisha yake yalikuwa ni msiba. Kuna ugonjwa ambao unaweza ukaupata Kwenye familia. Inawezekana ukajikuta unamuuguza mtoto au mme au mke au ndugu au mzazi, akatafuna kipato chote ulichokuwa nacho, ukabaki mweupe, ukabaki hauna kitu. Kwa nini hauna kitu? Umekuja ugonjwa ambao umesomba kila ulichokuwa umejikusanyia. Kwa hiyo kama ulikuwa na lengo la kufungua labda biashara, ghafla unatokea ugonjwa. Ndio sababu unakutana na watu ambao kila wanapopata mitaji linatokea jambo ambalo linawarudisha tena chini, wanaanza upya. Yaani umejikusanyia zako 500,000 ili ufungue mgahawa wako, ghafla baada ya kupata zile 500,000 linatokea jambo ambalo hata unakuta hauelewi kwamba limetokea mazingira gani. Kumbe shetani ameshaona kwamba huyu anataka inuke kiuchumi, anapenyeza changamoto fulani inatokea kwenye familia au kwako wewe binafsi. Pap, unajikuta ile 500,000 uliokuwa unategemea iwe kama mtaji wako, unajikuta unaitumia tena kwenye lengo ambalo halikuwa kusudio lako. Huyu mama kwa muda wa miaka 12 alikuwa anaishi kipindi cha Ijumaa Kuu, yaani ni kipindi cha mateso. Ndio maana sasa kuna baadhi ya watu ambao maisha yao ni Ijumaa Kuu, kuanzia Januari mpaka Disemba yuko kwenye Ijumaa Kuu, hajawahi kuigusa Pasaka. Kwa nini Ijumaa Kuu? Kwa sababu kila kukicha afadhali ya jana kwa matukio anayokutana nayo. Kuna watu ambao wamekimbiwa kwa sababu ya magonjwa. Kuna watu ambao wamekimbiwa kwa sababu ya kuuguza muda mrefu. Wanaamua tu basi tumtelekeze. Inafika mahala mnapata mgonjwa kwenye familia, ile hamu ya kumwombea tena endelee kuishi inapotea. Mnajikuta tu mnafikia hatua mnasema kwamba Mungu, ikiwezekana basi mchukue huyu mtu tu aondoke, kwa sababu amemaliza kipato kizima cha familia nzima. Badala ya kumwombea ili aishi, mnajikuta sasa mnamwombea ili Mungu hata amchukue, labda mnaweza mkapata muda na nafasi ya kutafuta au kufanya mambo yenu binafsi. Lakini cha kushangaza, huyo mtu hafi, yupo tu. Kwa nini yupo tu? Shetani amemleta au ameleta huo ugonjwa uwahangaishe familia nzima na mjikute hamuinuki kiuchumi. Unafanya kazi, unasali ndio, unatoa zaka ndio, unafunga ndio, lakini shetani anataka akuzuie usiinuke kiuchumi. Anakuletea ugonjwa kwenye familia, labda anauleta huo ugonjwa kwa mtoto wako. Wiki mbili huko nje, wiki mbili umelazwa na mtoto hospitalini. Kwa hiyo hospitalini inakuwa kama makazi yako. Yaani wewe hata ile ukipita tu mtaani unanuka harufu ya hospitalini. Unanuka tu yale magonjwa ya hospitali. Kwa sababu muda wote uko hospitali unauguza mtoto. Wewe hata ukienda usiku wa manane, mlinzi hakuangaishi, hakuulizi kwamba unaenda wapi, kwa sababu alishajua kwamba ni yule amekusumbua tena. Yeye amenisumbua tena. Unajikuta kwenye hiyo hali, lakini bila kujua kwamba lengo kinachotafutwa ni uchumi wako, sio kitu kingine. Uchumi wako usiinuke. Na wengi huwa wanaomba wapone, lakini huwa hawaombi kumuuliza Mungu, hebu nioneshe chanzo cha huu ugonjwa ni nini, na huu ugonjwa una lengo gani kwenye maisha yangu. Angalia huyu mama kwa muda wa miaka 12 hakugundua, aliishia tu kuwategemea madaktari. Daktari wa kiume anakamata mwanamke, hata anaingia ndani yake, na wewe unakubali tu, unatetemeka. Kwa nini? Hujui haki zako. Lakini ungekuwa unajua usingemruhusu hata aingie. Kwa hiyo na shetani anatumia mianya hiyo hiyo pia kutupiga kwenye maeneo ambayo anajua kabisa atahakikisha hatuinuki kwa lolote.
Siku hizi kuna utamaduni ambao umezoeleka kwamba anayewahi kufa ni mwanaume. Ndio maana sasa hata ukisikia wanawake wengi hata wakisimama kwenye mawarsha yao anadai haki zake, jambo ambalo ni la msingi kabisa, lakini hata maelezo yake ukisikia, yani anajua kabisa kwamba atakayetangulia kufa ni nani? Mwanaume. Na kupitia hilo shetani anaumba kinywa cha huyo mwanamke au mwanaume yeye mwenyewe kuhakikisha kwamba atakayetangulia kufa ni nani? Ndio maana sasa unaweza ukasikia kwamba wanaume sisi hatuishi miaka mirefu, hatuishi miaka mingi. Umeumba wewe mwenyewe kutokuishi miaka mingi, na kweli ikifika muda unatangulia. Kwa nini? Wewe mwenyewe umejikadiria. Halo,